Ni siku nyingine tena na ni shajara hii ya COVID-19. Katika nyakati hizi watu wakizungumzia corona, nyakati pia ambazo baadhi ya maeneo yameanza kupata umaarufu. Nazungumzia mpaka wetu na Kenya, kumekuwa na kadhia ya madereva kutoruhusiwa pengine kuingia katika upande wa pili wa mpaka kutokana na kukutwa na virusi vya korona. Lakini mimi ningelipenda kuzungumzia Namanga kama eneo maarufu katika moja mpaka maarufu na nchi zetu jirani. Tunapakana na nchi nane taifa la Tanzania. Namanga ni mpaka maarufu kwa sababu una historia ya shughuli nyingi za kiuchumi, za kibiashara na kuna eneo katika Dar es Salaam ambayo inaitwa, eneo hilo linaitwa Namanga. Si wengi pengine wenye kufahamu kwa nini Namanga iliyopo Kinondoni inaitwa Namanga. Sisi tuliokuwepo na tuliojitahidi kusoma historia tunafahamu kwamba miaka ya 80 wakati wa hali ngumu za kiuchumi bidhaa nyingi za madukani zilikuwa zimeadimika hasa katika Tanzania, na kuadimika kwa bidhaa zile kulipelekea wakati mwingine bei za kulangua na bidhaa hizo zikitoka katika nchi jirani ya Kenya kupitia mpaka wa Namanga. Sasa eneo lile la Kinondoni lilianza na maduka yakiuza bidhaa kutoka Kenya kwa bei ya juu, miswaki, dawa za meno, sabuni na vitu, mafuta ya kupikia, vyote vikaanza kupatikana eneo lile la pale Namanga. Sasa wakaita Namanga watu wa Dar es Salaam kwa maana kwamba sasa ilifanana na biashara zilizokuwa zikifanyika katika mpaka wa Namanga, na pia bidhaa nyingi zilitoka huko huko Namanga. Kwa hiyo Namanga ya Dar es Salaam asili yake hasa ni Namanga, na kuna eneo katika Kinondoni Road, mtaa ule barabara ya Kinondoni Road, jirani na Kinondoni Muslim pale kuna eneo linaitwa soko la TX. Ilikuwa wakati huo huo bidhaa zikipatikana pale, mchele na matunda ambayo watu wengi wakienda kununua pale walikuwa watu wenye kipato, hasa wale maofisa au watu kutoka nje, ma TX wale ma experts. Na wakati ule ma expert wale gari zao zilikuwa na plate number, ile namba ya gari ilikuwa na rangi nyekundu ikianza na TX, Tanzanian experts katika Tanzania, sio ni madiplomasia, wanadiplomasia, lakini pia ma experts watu kutoka nje. Kwa hiyo ulikuwa ukipita pale una TX Kinondoni sasa hivi kwenye lile soko bei zake zilikuwa za juu, lakini pia magari mengi yalikuwa yakionekana pale yalikuwa na namba hizo za TX na jina la soko likaitwa hivyo hivyo soko la ma TX. Sasa ndio leo wanazungumzia Kinondoni TX, lakini leo pia tunazungumzia Namanga. Ni Namanga na TX ni chimbuko la mifumo ya kiuchumi na hali za kijamii kwa wakati huo kwamba zilikuwa ni hali ambazo zilipelekea bei za bidhaa kwa juu, bidhaa kutokupatikana na hata katika nyakati hizi za korona, kubwa kabisa ni watu kuendelea kujibidisha kwenye uzalishaji, kufanya kazi huku tukizingatia yale ambayo tunaelezwa na wataalamu ikiwemo kujiepusha na mikusanyiko, kutunza umbali kati ya mtu na mtu, kunawa mikono kwa sabuni mara kwa mara bila kuchoka kwenye maji yanayotiririka, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaepuka yale ambayo yanaleta mikusanyiko. Shukran sana.